Well, natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course, bado habari ya Harmonize pamoja na Kajala kuhusiana na kuachana kwao imekuwa ni miongoni mwa habari ambazo zinazidi kumake headline ama kuzungumzwa sana kwa namna moja ama nyingine, lakini kila mmoja akiwa kwenye hali ya kutoelewa ama hali ya sintofahamu kama haya mambo ni kweli yametokea ama ni kiki ama kuna mchezo tu ambao anatuchezea. Ukizingatia ama ukiangalia hata kwenye baadhi ya posti zao wote wawili, hata ukijumlisha pia na Paula, kuna kitu ambacho amekicomment kwenye post ya baba yake ya huko ya kwenye Twitter. Sasa ni vitu ambavyo kweli kabisa vimeleta mchanganyiko ama mchangamano, hatuelewi kipi ni kipi, hatuelewi kama ni kweli wameachana ama ni vipi. Sasa niko hapa kukujuza issue fulani hivi ambayo of course imetokea kutoka kwenye Paula ameifanya, and issue kubwa imeanzia kwenye Twitter yake Harmonize. Kuna kitu ambacho amezungumzia kuhusu mahusiano yake kwa ujumla, na mambo mengine kama hayo. Sasa ile kitu Paula alichokifanya ni ameichukua alafu akaireposti kwenye Insta story yake, akamjibu pale baba yake, lakini hakumjibu vizuri. Yani the way alivyomjibu kuna design fulani hivi, kuna maneno ambayo si mazuri ambayo ameyaingizia pale. Sasa watu wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka mtoto kuja kumwambia baba kitu kama hiki, bana, wakati mlikuwa wote kwenye tour mara kwa mara, alikuwa anakupa kipaumbele hata kwenye kesi yako na Rayvanny, yeye alikuwa anasimamia sana. Sasa haya mambo yamekuwaje mpaka kufikia huku? And of course ni miongoni mwa habari ambazo bado zinaendelea kuvuma kama nilivyokujuza awali. So niko hapa nami pia kukuhakikishia kwamba nakupa mwendelezo ama nakupa kila hatua ambayo imeonekana kwa wawili hawa. Na ni mimi pia nilikusogezea habari kukuambia ama kukuhabarisha kwamba walikuwa zao kule vacation Paula pamoja na mama yake Kajala, maeneo fulani huko Amazing, wakiwa wanakula bata ya Pasaka. Lakini at the same time Harmonize naye akaposti video ya location ile ile ambayo Kajala amekuwa akiposti mara kwa mara kwamba wapo huko yeye na mtoto wake Paula. Nikakusogezea nikawa nasema ina maana hawa watu hawajaachana, wanatunanilia tu kwamba hadi huko ambako yuko Paula pamoja na Kajala wako pamoja ama ni vipi? Na kama ni hawajaachana ni kwa nini basi hizo stories zimevuma? Je, ni nani mwenye ushahidi wa haya yote ambayo yanaendelea? Lakini pia nikazungumza kwa habari kwamba kama ni uongo, kwa nini basi Kajala amefuta picha zote ama posti zote ambazo ama picha zote ambazo alipiga na Harmonize kipindi kile wapo kwenye mahusiano? Ila Harmonize hajafanya kitu chochote, hajafuta wala hajaongeza kitu wala hajapunguza kitu kwenye Instagram page yake. Mpaka kuna sehemu nilipita watu wakawa wanasema jamani, Sara na Kajala, Sara ndo ana moyo, kwa sababu Sara na Harmonize wameachana muda mrefu kidogo, and of course ni watu ambao tayari walikuwa kwenye ndoa, lakini Sara hajafuta posti hata moja inayomhusu Harmonize. Wote wanasema ile baada ya Kajala na roho, yani ana roho ndogo kiasi hiki, ni kosa gani alilofanyiwa? Ina maana yani kitu gani ambacho kimemuumiza zaidi ya Sara alivyoumizwa mpaka yeye akajifanya kufuta, alafu mwenzake bado hajafuta. Sasa ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Harmonize kupitia Twitter yake aliposti then akaandika, sisi wasanii hakuna kitu kipya tunakiona kwenye mapenzi, zote kiki tu na kuibiana nyota, akimaanisha kwamba sisi wasanii, yeye ni msanii unajua, na hata Kajala pia ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ni msanii. Kwa hiyo huenda kitu hapa na ambacho anakimaanisha ni kwamba wasanii kwa ujumla wanapoingia kwenye mahusiano huwa hawana mahusiano serious. Yani hakuna kitu kipya kwenye mapenzi, zote huwa ni kiki tu na kuibiana nyota, kwamba msanii mwenzako amekuja kwako, unamwona kama anahitaji mapenzi, unamwona kama anakuhitaji wewe, kumbe kuna kitu ambacho anakitafuta kwako. Ndio kitu ambacho huenda hapa amekimaanisha Harmonize, kwamba hata kama kwa mfano ameachwa kweli na Kajala ni wameachana, ni kwamba anachoamini ni kwamba kweli kabisa hakuna kitu kipya katika mapenzi ya wasanii, zote ni kiki tu, kwamba mtu anakuja kwako kwa ajili ya kuvumisha, naye apate status kubwa, naye apate wafuasi, kwa sababu Kajala alivyokuwa na Harmonize kweli kabisa kuna asilimia kubwa sana ya wafuasi wengi aliowapata ama marafiki wengi kwa ajili tu ya kuwafuatilia zile issue zao yeye na Harmonize anachokifanya. Ukiangalia kwa upande mwingine Kajala na Harmonize, Harmonize ndo alikuwa na jina kubwa ama alikuwa ni kumzidi yeye, japokuwa wote ni wasanii lakini kuna kuzidiana. Kwa hiyo ndicho anachomaanisha labda kwa habari ya wasanii wakiwa wote kwenye mahusiano kuna kitu kipya, zote huwa ni kiki na kuibiana nyota. Sasa swali, je, yeye kaibiwa ni nyota na Kajala ama ni kwa nini ameandika kitu kama hiki? Sasa kwa upande mwingine kitu ambacho amekifanya yeye huyu Paula alichukua hiyo picha then akairepost. Unaona, alichukua hiyo Hiyo post, then akairepost kupitia Insta story yake. Then akaandika, bichwa lako likiwa lina mavi na hujui kuongea lazima uandike huo upumbavu. Yani kuna kitu nimekibinya hapa sitaki ukisikia, yani kwamba anamwambia baba yake, yani bichwa lako likiwa empty na hujui kuoga lazima uandike huo upumbavu. Sasa yeye design fulani hivi anaonekana kumponda baba yake kwa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hajaonyesha kumsupport, bali ameonyesha ile kuendelea kumkandia kwamba yani hauna kitu cha kuzungumza, bichwa lako liko empty, hauna akili, hujui kuoga, lazima uandike huo upumbavu. Kwamba yani ni kwamba kama anamtetea mama yake, kwamba huyu Harmonize hapa alichokiandika ni kwamba anamponda. Unaona? Yani anamponda Kajala kwamba wasanii wakiingia huwa wanataka kiki tu. Ina maana yeye hata anamponda Kajala kwamba alikuja kwenye maisha yake kwa ajili ya kiki na kumuibia yeye nyota. Sasa Paula akamtetea mama yake, anamwambia yani wewe, na akaweka kabisa vimoji vya kucheka, ina maana amekejeli kwa dharau kabisa kwamba anamwambia bichwa lako likiwa lina nanilia na hujui kuoga lazima uandike huo upumbavu, akimaanisha kwamba huo ni upumbavu ambao umeandikwa na Harmonize. Watu wanasema jamani, haya mambo kumbe yako serious kiasi hiki. Ina maana hata Paula ameamua kuwa upande wa mama yake na kuamua tena kuendelea kumponda Harmonize. Na maana hapa ndipo utakapoanza kufikiria labda huenda lile jambo ni la kweli. Lile jambo I mean la kumapproach yeye kama I mean kwa jinsi ambavyo ilielezeka kwamba Harmonize alikuwa anapita kwa Kajala kama njia tu ya kumpata Paula. Kwa hiyo huenda hili jambo ni la kweli, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine basi Paula asingeweza kuingilia kati ugomvi wa mama na ugomvi wa mamake pamoja na Harmonize, unaona. Lakini ameamua kuingilia hivyo. Kuna nimepita kwenye page mbalimbali wanasema hapana, hii sio, huyu sio Paula na wala huyu sio Harmonize aliyeandika hivi. Wengine wanasema ni fake imetengenezwa, lakini wengine wanasema ni jambo la kweli kabisa kwamba no fake, ni kitu real kabisa amekiandika Harmonize. Na tunafahamu Harmonize hajawahi kuzungumza kitu chochote kuhusiana na hili wala hajafuta post, lakini Kajala tunamuona mara kwa mara anatuma mafumbo, mara kwa mara anaandika hili, ndio kitu ambacho kinazidi kuaminisha kwamba huenda wa watu ni kweli hawapo pamoja, lakini hatuelewi mpaka sasa hivi kuna michanganyo kwamba ni kwa nini Paula amekomenti vile. Kwa upande mwingine unaweza ukajiuliza kwamba mbona Paula pale amecheka, na maana wao ni kiki ambayo wanaiendeleza ama ni kitu gani? Kwa issue nzima ndo hivyo, hakuna anayeelewa hiki wala hakuna anayeelewa, yani hatuelewi kama ni kiki ama ni kweli kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Yani design fulani hivi anatuchanganya. Ukweli wa mambo anaojua wenyewe. Ngoja tusubiri tuone itakavyokuwa, lakini mimi ni hayo tu ambayo nilitamani uyajue kutoka kwa Paula kupitia Instagram page yake ambayo anatumia The Real Paula na vitu vingine kama hivyo. Ameriposti post ya Harmonize ambayo aliposti Twitter kuzungumzia kwa habari ya mahusiano kwamba wasanii hakuna jambo jipya kwenye mapenzi, ni kiki tu na kuibiana nyota. Paula kaamua kumjibu. Kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako kuniambia. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.